Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mzuri, tuna nafasi nyingine tena kwenda kujifunza somo lenye kichwa cha habari kinachosema mwisho wa dunia umekaribia. Karibuni tujifunze pamoja kuhusu kichwa hiki cha somo. Watu wengi wanaposikia kuwa mwisho wa dunia umekaribia wanashindwa kuelewa, kwa sababu hata mimi mwenyewe mpaka na umri wangu huu, tangu nikiwa mdogo kabisa nimesikia kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Na mwisho wa dunia tumesikia umekaribia miaka mingi sana. Umekaribia, umekaribia, mbona hatuuoni? Umekaribia. Mpaka watu wengine wamefikiri jambo hili si kweli, kwamba tunakuwa tunahadaiwa tu kwamba kuna mwisho wa dunia, kuna mwisho wa dunia. Lakini ndugu zangu, kwanza kabisa kabla hatujaenda kwenye maandiko, unatakiwa uelewe kabisa kwamba tangu wakati wa unabii wa kuzaliwa mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji, hapo ndipo ilianza kutajwa habari za mwisho wa dunia, na yeye ndio nabii wa kwanza aliyekuja na kutangaza kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Yohana Mbatizaji anasema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengeneze njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Yaani watu wajiandae, watu wajiandae. Na ni kweli, kwa sababu baba yake ndiye alikuwa nabii wa kwanza katika kipindi cha unabii wa kipindi cha mwisho mwisho, kwa sababu kama tunavyokumbuka hapo kabla miaka ilikuwa inahesabiwa kurudi nyuma. Miaka ilihesabiwa kurudi nyuma ikafika mpaka mwaka 0. Ilipofikia mwaka 0 ilipita miaka 400, wanaita 400, miaka 400 ya ukimya. Wakati huo wa ukimya, kwa maana kwamba unabii ulikuwa hautoki tena. Roho Mtakatifu alikuwepo kazini kwenye ratiba yake, lakini unabii ulikuwa hautoki tena. Lakini nabii wa kwanza ambaye tunamuona katika maandiko ni baba yake Yohana. Ndiye alipata kuingia katika hekalu siku ile alipokuwa anafanya huduma, akapata sauti inayomwambia mke wake atachukua mimba, mke wake Elizabeth. Kwa hiyo kuanzia hapo ambapo ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita ilianza kutajwa mwisho wa dunia, na mwisho wa dunia utaendelea kutajwa tu siku zote, lakini jambo kubwa ni wewe na mimi kujiandaa, kwa sababu Yesu alishasema hatujui siku wala saa. Hebu sasa tuone katika Injili ya Mathayo, tuone hata wanafunzi wa Yesu walifika mahali wakaingia wasiwasi. Biblia inasema hivi, Mathayo 23:24-3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili za kuja kwako na mwisho wa dunia? Wapendwa, swali hili si dogo, kwani hata wanafunzi wa Bwana Yesu nao ni pamoja na watu wa leo tunaohitaji sana kujua habari hizi za mwisho wa dunia. Bwana Yesu hakupoteza muda, ilibidi awajibu katika Mathayo 24:3, 24:4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Jambo hili hadi sasa lipo wazi kabisa kutudhihirishia kuwa mwisho wa dunia umekaribia. Makristo wengi watatokea. Mtu mmoja Kenya alisema, mpaka sasa hivi anasema yeye ndiye Bwana Yesu aliyetaja Biblia kwamba atakuja. Ilipofikia Pasaka ya mwaka huu, viongozi wa serikali kule Kenya walimfuata nyumbani kwake wakiwa wamebebelea na msalaba mkubwa sana. Wakamwambia, Bwana, wewe ulishasema kwamba wewe ndio Yesu. Yesu alipokuwepo hapa aliwekwa msalabani, na huu msalaba tumekuleta Bwana tukuweke. Bwana alikimbia huyo, akajificha, wala hakuweza kuonekana pale. Lakini kwa sababu hawakwenda wakiwa wameamua kweli kumweka juu ya msalaba, nataka wamuone ushupavu wake ni upi. Kwa hapo anaonekana ni mwongo kabisa. Alipokimbia, lakini baadaye alirudi akaendelea kuishi maisha ya kawaida, lakini haikuwa mwisho wa kujiita kwamba yeye ni Yesu. Ndugu zangu, watu wamesahau andiko lisemalo usiwe na miungu mingine. Kule Mwanza ametokea mama mmoja anajiita Zumaridi. Ni mwanamke lakini anakuambia yeye ni Mungu Baba. Umeona jinsi miungu inavyojitokeza? Hizi ndio nyakati za mwisho zenyewe. Mbaya zaidi, watu wenye heshima zao wanaenda wanamuinamia, wanainamisha kichwa mpaka chini, wanamsujudia, yani kwamba wanaamini kama ni Mungu. Lakini sisi tunaosoma maandiko hatushangai, kwa sababu maandiko yalishatabiri Makristo wengi watakuja, na hizo ni dalili za mwisho wa dunia. Kinachotokea kwa hao watu ambao unawaona kama watu wenye akili lakini wameingia kule, ni kwa sababu iko roho chafu ambayo wenzetu kwa lugha ya kigeni wanaita cult. Zile cult ni roho chafu ambazo ikimwingia mtu ambaye anafanya huduma kama yupo kwenye kazi ya Mungu, atatumika kuwaingizia watu hiyo roho chafu ambayo ikishawapata inawateka, hata waambiwe chochote hawezi kubali. Hawezi kubali kwamba anadanganya. Yaani ni ukijihusisha tu, ndugu zangu, katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3 kwenye amri 10 pale Biblia inasema usiwe na miungu mwingine ila mimi. Sasa hao watu wanaenda kumwabudu huyo mama, ile andiko wanalijua na Biblia wanazo, na yeye mwenyewe huyo anatumia Biblia. Mpaka siku moja amesema ameenda mbinguni, kufika kule akachumbiwa na malaika Gabriel. Lakini mtu anasema anaenda kuchumbiwa na malaika Gabriel, bado watu wanaenda kumwabudu yeye. Kweli Kwa kweli wapendwa, ziko roho chafu ambazo watu wanazo, Wakristo wa uongo, ambazo ukijiunga tu basi zinakuharibia. Ndio maana watu wanaambiwa, hata uwaambie namna gani, hawaelewi wala hawawezi kujitoa kabisa. Bwana Yesu aliendelea kujibu katika Mathayo 24 mstari wa 6, akasema, ninyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ndugu zangu, nafikiri mnasikia habari za vita na matetesi ya vita, mnasikia Ukraine na Urusi, mnasikia Israel kule na Hamas pamoja na Syria, na hiyo hizo vita zinaonekana zinatisha. Ukianza ukifuatilia taarifa ya habari kila siku, unaweza ukashindwa hata kula. Yani ukisikiliza kila siku unasikia matukio kila siku unasikia na unayaangalia yanayotokea kule, yani unaweza kusema sasa tumefikia mahali fulani ambapo hapafai kabisa. Anasema mtasikia habari za vita na mateso ya vita, lakini msitishwe. Nafurahia sana ile neno anasema msitishwe. Ndugu zangu, pamoja na kwamba mtayasikia hayo yote, msitishwe na msitishwe, kwa sababu baadaye atatupa ushahidi. Ndugu zangu, mateso ya vita tunasikia sehemu zote na yataendelea. Kwa mfano hizi vita zinazoendelea hivi sasa, mataifa yote yanahusika na hizo vita ni mataifa yenye nguvu za kijeshi za ajabu sana. Huyu anasema sikubali na huyu anasema sikubali, huyu akipiga na huyu anapiga, huyu akipiga na huyu anapiga. Hawa wana silaha wanazoziita nuclear weapons, ambazo hizo ni silaha za hatari ambazo zimewekwa chini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zisitumike. Lakini wapendwa, itafika mahali tuendelee kumwomba Mungu zisije zikatumika, kwa sababu zikitumika ni hatari. Tunaona zamani zile katika vita kuu ya pili ilitokea kule Hiroshima, Japani, Hiroshima na Nagasaki zilipigwa kombora, na wakati ule teknolojia ya mabomu ilikuwa haijawa mbaya kama sasa hivi. Ile kombora lilopigwa Hiroshima sio kama hivi sasa, ballistic missile hizo ni hatari. Lakini walipolipiga ile mpaka likasababisha watoto wakazaliwa vilema miaka mingi, kila mtoto akizaliwa anazaliwa kilema. Maanake ziliingia mpaka kwenye genes za kina baba na kina mama. Mimba inatungwa, kumbe inatungwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Ndugu zangu, tunatakiwa kumwomba Mungu sana, kumwomba Mungu angalau amani ipatikane, kwa sababu watu wanakufa, watu wazee, watoto, watu wa kawaida, viongozi, na mara nyingine wanadanganyana kwenye vita hizi kwamba watapiga sehemu zenye majeshi, lakini hapana. Hata mahospitalini wanapiga, hata kwenye majengo ya kuwahifadhi walemavu, majengo ya kuwahifadhi wazee wanapiga tu. Vita havina macho, watu walisema. Ndugu zangu, nimeshafundisha somo katika YouTube kuhusu habari ya vita kuu mbili zilizobakia. Tumebakiwa na kuziona vita kuu mbili. Armageddon itatangulia, baadaye itakuja Gogu na Magogu. Ndugu zangu, hizi vita mbili lazima zitaikuta dunia. Lakini vita ya Armageddon yenyewe ukichunguza maandiko imeshaanza tayari. Imeshaanza tayari. Kwa sababu Yesu mwenyewe hapa anasema mtakapoona taifa linatoka kupigana na taifa, watu kusalitiana, maangamizi ya hapa na pale, tena mjue kwamba huo ndio mwanzo wa utungu. Lakini ukienda kwa Wathesalonike, Paulo anafika mahali anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limejiinua kwa kila kiitwacho kuabudiwa, asomaye na afahamu. Siri ya kuasi ipo, inatenda kazi kwa siri, lakini yupo azuiaye. Ukisikia yupo azuiaye, wapendwa, vita hiyo haiwezi kuwa wazi sasa hivi, kwa sababu anayezuia ni kanisa la Mungu kuondoka. Watakatifu wakiondoka, tunaona jinsi ambavyo mambo yatakayofanyika duniani hapa. Mpinga Kristo ataendelea na kazi zake kwa miaka 3.5 ya kwanza. Wakati huo watakatifu wako juu, lakini miaka 3.5 ya kwanza inapokaribia kuisha, ndipo vita ya Armageddon inalipuka, kwa sababu ya yule anayejinua kwa kila kitu kuabudiwa, ambaye atadai kwamba yeye ndiyo Mungu. Kwa hiyo vita itaanzia pale pale Israeli. Ndugu zangu, na mapigano yoyote mpaka sasa unavyosikia ni kwa ajili ya mashambulizi ya kupiga Israeli. Wote wanaokasirishwa kwa vita ni kuelekeza nguvu zao Israeli. Na ndugu zangu, Biblia inasema Yesu siku moja akasema, hapo mtakapoona mchini umechanua, asomaye na afahamu. Kuchanua mtini, wapendwa, kitendo cha mwaka 48 Umoja wa Mataifa ulipokuwa formed, ulipotengenezwa, wakaamua sasa taifa la Israeli waliosambaa huko na huko wakusanyike waje katika nchi yao pale Palestina wakae. Wapendwa, huo ndio mtini kuchanua. Lakini kwa sababu hiyo basi, wale waliokuwa pale hawawezi kukubali, ndio vita na vita zinaendelea. Hizo vita zinaendelea na zitaendelea na kuendelea. Wapendwa, tunachotakiwa tu tuendelee kuomba Mungu atunusuru na hayo yanaendelea. Hebu tuangalie katika Wathesalonike wa pili mstari wa sura ya pili mstari wa 7. Biblia inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa, hata atakapoondolewa, naye ni kanisa.
Au kunyakuliwa kwa kanisa. Ndugu zangu, kunyakuliwa kwa kanisa ndio uthibitisho kwamba sasa vita ya Armageddon imechemka waziwazi. Sasa hivi inapigwa ni kwa siri, lakini hapo itakuwa ni wazi. Hatuna haja ya kuendelea na hiyo habari kwa sababu tulishaifundisha. Lakini hiyo vita itaendelea ya Armageddon. Atakayekuja kuituliza ni Yesu Kristo mwenyewe atapokuja kuteremkia mlima wa Mizeituni katika Zakaria 14, pale ambapo atakanyaga mlima wa Mizeituni katika kilele kile cha juu, atakapotembea mpaka aingie Yerusalemu na kufika mahali pale kwenye mlima Sayuni, Goliath Gatari, ambapo atakaa kama mfalme wa wafalme. Lakini Biblia inasema kwamba atatuliza hiyo vita kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa pumzi ya kinywa chake maana yake atatamka tu vita mwisho na inaisha. Oh, haleluya. Wapendwa, dunia imefikia mahali pabaya. Tukisema dunia imefika mwisho, ni kweli kama nilivyosema kwamba kuanzia miaka hiyo 48, lakini dalili zote tunaendelea kuziona mpaka sasa: vita mahali mahali, tamaa ya mali, tamaa ya heshima. Hivyo vitu ndivyo vinavyozidisha vita ndani ya dunia yetu hii. Kutafuta ukubwa, watu wanatafuta ukubwa mpaka wanatamani kuabudiwa. Anatokea mtu mmoja, anatokea taifa moja ambalo lenyewe linataka dunia nzima iwe chini, lenyewe liwe juu. Ndugu zangu, kama vile ilivyo mtu anafika mahali anasema anataka awe tajiri kuliko ni watu wote duniani. Hiyo yote ni kujiinua, lakini nilishasema wa kwanza kujiinua ni shetani, lakini wa kwanza kujishusha ni Bwana Yesu. Na ukiona roho ya kujiinua inakutembelea, hebu yapishe kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Kumbuka ndugu zangu, hakusema wachungaji na walimu wengi wa uongo, hapana. Amesema manabii wa uongo, sio wachungaji wa uongo wala sio walimu wa uongo. Kwa neno hili tu inabidi tuwaangalie sana hawa wanainuka na kujiita manabii. Wapendwa, sio kila mtu anainuka anasema yeye ni nabii. Wewe unakubali kwamba huyu ni nabii? Una uhakika gani kama ni nabii? Nimeona watu wengine, kwa mfano mimi naitwa Enock leo hii, nimekuwa nikijitambulisha kama mwalimu Enock. Baada ya mwaka mmoja au miwili naweza nikainuka baadaye nasema mimi ni mtume na nabii, mimi ni mtume. Sasa watu wengine, watu wanakubali tu bwana, huyu ni mtume na nabii. Kuna utaratibu huo. Nashukuru nimefundisha katika somo moja ambalo siwezi kurudia habari zake, lakini nimejaribu kuwaonyesha jinsi ilivyo. Andiko linataja kwamba Mungu anasema, mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza kwa habari ya msingi wa kanisa. Msingi wa kanisa, kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Maanake nini? Maanake mitume na manabii wameshakamilisha msingi, na jiwe kule pembeni ni Bwana Yesu, na watu wote tunaelewa hivyo. Sasa kama ni hivyo basi, sisi waumini tunaoendelea kuwepo sasa hivi tunajengwa juu ya ule msingi. Ni kama vile msingi umeisha sasa, matofali. Sisi ni matofali. Lakini tangu msingi jengo limeanza kujengwa hilo ni muda mrefu sana. Nafikiri ukuta wake umefika mbali sana. Lakini anainuka mtu anasema mimi ni nabii, mimi ni mtume. Ala, sasa tubandue jiwe moja huku kwenye huu msingi alafu tukuchomeke wewe. Au tubandue jiwe la nabii au mtume tukuchomeke wewe. Hapana. Kwa nini hamuelewi kwamba mtume wa mwisho ni Paulo? Kama walikuwa 12, amefika mahali Yuda akatoka, akawekwa Matia. Matia hakufanya kazi yote. Mungu akamuinua Farisayo wa Mafarisayo, akaingia kazini. Wapendwa, huyu ndio mtume wa mwisho ndugu zangu, na kazi ya mtume ni kwenda huko na huko na kufungua kazi. Kwa hiyo yeye ndio mtume wa mwisho mwenye ofisi ya utume. Lakini vipawa vitano bado vinafanya kazi ndani ya kanisa. Mitume tuliomo ndani ya kanisa ni mitume katika utendaji. Tujenge makanisa, tufungue kazi ya Mungu, tupanue kazi ya Mungu, tufanye kazi ya kitume. Sisi tunatakiwa kufanya kazi ya kitume, lakini sisi sio mitume wapendwa. Sisi sio mitume, sisi tunafanya kazi ya kitume. Haya, sasa mtu leo akitoa unabii ukitimia, mwezi ujao ukatimia ule unabii aliotoa, tayari amekuwa nabii. Na anaenda mahali anasema yeye ni nabii, na watu wanakubali kabisa, wanakubali kabisa kwamba ni nabii. Kwa hiyo hata mimi siku nikipata unabii nikatabiri kitu fulani katokea, basi nimekuwa nabii. Wapendwa, hivi sasa tunafanya kazi ya kinabii. Hatuna ofisi za kinabii wapendwa. Tunafanya kazi za kinabii, lakini sisi sio manabii. Na vipawa vitano vinafanya kazi katika namna hiyo. Lakini kiangalia makanisa yetu ya Kipentekoste, kama waligundua hivyo tangu Swedish Free Mission, FPC, MMPT, makanisa ya Assemblies of God. Wewe katika kanisa la Assemblies au kanisa la Pentecost uende ukajitambulisha useme ni mtume au nabii, nafikiri itakuwa ndio mwisho wa kufanya huduma humo. Ninyi nyote mnaelewa. Ni kwa sababu walijua kwamba kipindi hiki sio cha kujenga ule msingi tena wa kanisa. Msingi wa kanisa ulishajengwa. Semeni amina hata kama hamtaki. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, hawa manabii nimeona wengine wanashangaza sana. Juzi nimemwona nabii mmoja anaombea mgonjwa kwa kupiga mateke. Mgonjwa anaumwa, lakini nabii anampiga mateke. Po! Anasema mimi leo naenda kuombea kwa kupiga mateke. Akishindwa kuamka anamwambia inuka. Akishindwa kuamka, nitakuongezea mateke, nitakuongezea. Sasa wewe unamtibu kwa mateke. Sasa kwa kuwa hakuamka unataka kumuongeza, unataka kumuua. Lakini bado watu wanamiminika tu. Nimeona wengine manabii wanaleta waumini ndani ya kanisa, kazi yao ni kuwanyonya vifuani. Na wananyonya mabinti tu, sio watu wazima. Mabinti wote wanakuja, basi wanavua nguo ya juu, wanasogea, anajifunga hivi, akisogea mchungaji anaanza kunyonya matiti, nyonya, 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 anamuondoa mikosi. Ndugu zangu, manabii hao. Nimeona wengine wanakwenda mbele ya mchungaji, nani huyo nabii ameweka beseni kubwa lina maji. Anakuja mtu inabidi anavua nguo, anabaki na nguo ya ndani, anafika anakaa ndani ya beseni, anamuogesha, anampaka sabuni, anamuondoa mikosi na mapepo na anamuogesha kanisani, nguo inafungiwa humo, kifua chote kiko wazi, anamuogesha na watu wanashangilia huko. Wapendwa, mengine hata haistahili kusema, lakini nafundisha, lazima niseme. Nimeona wengine wanasogea mbele ya kiongozi wa madhabahuni pale, zaidi kina mama, sijaona wanamume. Inabidi anafanyiwa usafi, anasheviwa. Nikisema hivyo mmenielewa. Anasheviwa, anasheviwa, anashevu. Ndugu zangu, ni wakati wa kuangalia sana. Ndio Yesu anasema huu ni mwanzo wa utungu, manabii wengi watatokea. Hebu mstari wa 23, mstari wa 13 unasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa, tumeshaona. Lakini kuna neno moja la faraja. Hili neno linafaa kuwa kiongozi wa somo hili, linafaa kuwa hitimisho au kichwa cha somo, hitimisho au kichwa cha somo, yaani ni la muhimu sana. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Haya maneno anasema Yesu. Lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Leo hii tunaona wenyewe upendo wa wengi ulivyopoa. Kwa hiyo neno la mwisho ni hilo wapendwa, atakayevumilia mpaka mwisho, huyu ndiye atakayeokoka. Kila mmoja ajiulize, Bwana akija leo kuchukua kanisa lake, mimi au wewe utakuwa au nitakuwa miongoni mwa wale watakaonyakuliwa? Jiulize, halafu ujipe jibu mwenyewe, na Mungu akubariki.